Hapa ni shamlamba huyu mkulima kutoka huko amewasha kulima alizeti huko, ni shamba majembe na shoka anaenda kulima huko. Sasa naingia mafichoni, nikija kuchomoka huko kwenye pori hili. Eh bwana, Simbilisi huyu hapa aka mtoto wa Mudi aka Mwakalobo. Eh bwana, tarehe 5 waandishi wa habari mje kwa wingi. Muone anavyokuja kumwamba mpaka anakuja kukimbiza timu uwanjani. Miaka ya nyuma nilishamdundaga hapa hapa Benjamin Mkapa mpaka akakimbizaga timu uwanjani. Tarehe 5 hii anakwenda kujirudia tena. Hakika siku hiyo nampigia pira kifurufumbi, pira winome, pira uyangasule. Eh bwana, asipotoa timu uwanjani 10 zinamuhusu. Yaani wale mimi namnao, maana lile toto lile maana halieleweki kwa sababu kwenye hatua makundi linaisha robo finali. Ukija kwenye michuano iliyochipuka juu juu linaisha robo finali. Hili jitu tuliiteje? Hili linaitwa likina Mwakalobo.
Mzee wa Utopolo, haya maneno yote unayotoa ni baada ya kufunga Singida au tu unayatunza kwa sababu unajua tarehe 5 hapo kuna kifumbi ujue.
Usiangalie kumfunga mkulima kutoka Singida, angalia na roho milioni 500. Sasa tumwambie ule mfunga madisha roho hivyo ulikuwepo siku ile baada ya mpira kuisha.
Nani tena?
Yule sio wa Azamu yule. Alitoka kutoka pale mpaka pale, spidi iliyosoma ya ile gari 120 kutoka pale mpaka pale 120, mpaka yule askari aliyokaa mlangoni akasema huyu nani sio wa Azamu kaiba koki ndani nini?
Ah, bana mzee. Ah. Ah.
Maana spidi alotoka nao pale ni 180. Sasa mpaka Chamaza alipiga spidi, yani nasikia alipiga gia ule mpaka injini anataka kupasuka, kisa kipigo hiko cha Aziz Ki. Wewe unafikiri mifunguo hii, unafikiri mchezo mifunguo hii? Sasa leo hao wamekuja kwa ajili ya kumkaba mifunguo. Sasa mifunguo nikiwa kama rais wote nikamwambia Aziz Ki nipe funguo nikae nazo. Eh bwana, wakawa wanamshangaa Max Nzengeli ana pasi. Golikipa anasikia kavunjika mani na bandama, yupo ndani kufuata blockbuster one misery za Max Nzengeli. Yupo ndani mechi 10 hataonekana uwanjani. Mechi 10.
Ah, mzee wa Utopolo, hizi taarifa kweli?
Kwani wewe hujamuona wakati anatoka, hujamuona kama anaenda upande upande kaa gari la kata center bolt, hujamuona ndani kule?
Wewe.
Kwa taarifa nilizozipata hataonekana mechi 10.
Kipa wa Singida mzee wa Utopolo?
Nimekwambia ndani huko naambia kavunjika bandama na figo na mapupu, yupo ndani huko.
Bwana.
Yaani yote
Kwani wewe unaniuliza hilo? Kwani Manula mpaka leo nyewe mwaulizaje watoto wa Mudi kwamba yuko wapi Manula?
yuko wapi?
Hamuulizaje? Manula alijaribu kufuata ile blockbuster, alijaribu kudai kuifuata blockbuster ya Aziz Ki. Mapupu, bandama na figo na bandama na utumbo, yani zote zilikusanyika upande mmoja. Yuko Morogoro kule. Kwa hiyo habari ya Aziz Ki Manula hataki kusikia. Kwa hiyo huyu naye alijaribu kudive kufuata mipira ya Afsa kuchomekea Max Nzengeli. Mabandama na figo unaambia vimekusanyika sehemu moja, vimelundamana, vimeshagawanyika huko. Yupo ndani mechi 10 hataonekana. Kuna wapa onyo magolikipa wote wa Tanzania. Max Nzengeli after kuchomekea anapopiga zile blockbuster, timu sio babako, achia tu tukupiga hata 8 shehe.
Ah, mzee wa Utopolo, mbona hizi zote unaongea lakini kule Tanga alishindwa kuwatetemesha alisali mgolini.
Nani watoto wa Mudi? Sasa ukitaka kuzungumzia mipira ile, mipira ishapitwa na wakati shehe. Maisha ni kombolela butua wekao wenzio. Mimi napiga block. Nisikilize kwanza. Kuna magoli ambayo ya kutenga yanaitwa maisha ni kombolela butua uokoe wenzio.
Ndio magoli gani hayo?
Alafu si maisha unatenga, anajivuta, anaenda kupiga, anapiga. Sasa goli gani hilo? Tunakwenda magoli ambayo